Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusii uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini kama ukihitaji usaidizi wa kiroho na kanisa la kukulia wokovu, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Mchungaji Kelvin. Ninyi katika wakati huu wa mwisho mna nia ya sirini. Katika Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 hadi wa 4 nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Ombeni maarifa. Mithali 8:12. Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Leo watumishi wangu badala ya kuhubiri mambo haya ili kuokoa roho, wao huhubiri kile ambacho wanadamu wanapenda kukisikia. Kisoma katika Wagalatia 1 mstari wa 10 inasema, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 4, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe ya maana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Wakorinto wa pili mlango wa 4 na mstari wa 2, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Nawaambia, watapata thawabu yao ikiwa unahubiri nilivyoomba. Luka 24 mstari wa 46 na 47. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Wengi watayaacha makanisa yao na kwenda zao, lakini leo makanisa yenu yamejaa wapagani, yaani watu ambao hawamwogopi Mungu. Kuna faida gani kupata ulimwengu na kupoteza roho yako? Mathayo 16 na mstari wa 26, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Ondoa dhambi yoyote inayowazunguka, jitengeni na kila kitu kichafu. Wakorinto wa pili 6 mstari wa 17, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Ni watakatifu pekee wataurithi ufalme wa mbinguni. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Kile ambacho watumishi wangu wa kweli wanapaswa kufanya wakati huu ni kuhubiri kinyume na dhambi na si kitu kingine. Luka 24 mstari wa 46 mpaka 48. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Timotheo wa pili mlango wa 4 na mstari wa 2. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Lakini waiweke injili yao katika kuipinga dhambi.
Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 17. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 na mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ni lazima watu wajiandae kwa ajili ya ufalme ujao kwa kuacha dhambi. Amosi 4:12, basi nitawatenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Lazima uhesabiwe haki hata katika mambo madogo utendayo. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 1 na mstari wa 15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Baba alinituma ulimwenguni kuupa ulimwengu uzima na kuutangaza ufalme. Na pia nikatuma watumishi wangu kufanya kazi niliyokabidhiwa na Baba. Yohana 20:21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Lakini leo hawaendelei tena na kazi yangu. Najua wanaweza kubadilika tena, ndiyo maana na kutuma kwao. Nitawapa maonyo yangu, waambie kila kitu ni tayari na kwamba mimi niko tayari kuja. Ufunuo 22 na mstari wa 12, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Bwana akaniambia tena, njoo ili nikuonyeshe mambo mengine. Bwana akaniambia, hayo yote aliye na ubadhirifu ni mbaya. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 na mstari wa 3 na 4. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Isaya 3:16-24, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga za miguu yao. Bwana aliongeza hivi, kanisa lolote ambalo halina utume wa kwenda mbinguni ni kanisa la kipagani. Wakorinto wa pili mlango wa 5 na mstari wa 2, maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Wakolosai 1 mstari wa 28, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Kanisa lolote ambalo halihubiri ufalme wa mbinguni, ambalo halijitayarishi kurudi kwangu, ni kanisa la kipagani. Jua sasa upo katika kanisa gani inakulazimu kuwa mtakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mnapaswa kuwa watakatifu kati ya wanadamu. Hiyo ni waraka wa kwanza Petro mlango wa 1 na mstari wa 15. Lakini wa Filipi 2 na mstari wa 15 inasema, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Bwana aliongeza zaidi, ondoeni ibada ya sanamu mioyoni mwenu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 14. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Mimi ni Mungu. Kumbukumbu 4 mstari wa 24. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Ikiwa kuna jambo lolote linaloshindana nami moyoni mwako, nitakuwa wa kwanza kuondoka. Nataka sio 90% ya upendo wako au hata 99%, lakini nataka upendo wako wote na moyo wako wote.
Kumbukumbu 6 mstari wa 5, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Wakristo wengi hawataokolewa kwa sababu ya ibada ya sanamu ya mioyo yao. Kisha Bwana akanionyesha watumishi watano wakiomba na kuimba katika kanisa. Wa kwanza alisema, natangaza kwa moto ya kwamba kila roho ya ufukara inayozuia mambo yangu itateketezwa katika jina la Yesu Kristo. Wa pili akaomba hivi, kwamba madhabahu yoyote ya Yezebeli ambayo imewekwa nyumbani kwangu ili kunizuia nizae iteketezwe kwa moto kwa jina la Yesu. Watatu alisema hivi, ninazamisha biashara zangu zote, familia yangu, watoto wangu na afya yangu katika damu ya Yesu, kwamba roho yoyote ya kishetani ambayo imetokea katika eneo lolote ambalo mimi nimetoka kulitaja liteketezwe kwa moto katika jina la Yesu. Wanne akasema, natangaza kwamba mipango ya kishetani iliyotajwa na shetani dhidi yangu katika kila ninalofanya iharibiwe katika jina la Yesu. Hii hapa ni sala ya tano. Bwana, nipe utajiri na uangamize roho zote za umasikini katika kazi yangu, kwa sababu dhahabu na fedha ni mali yako, na kwa sababu Bwana, ninapotoa sadaka yangu huwa natoa zaidi kuliko nilionayo, na mimi hulipa za kazi yangu kila wakati. Bwana akaniuliza, Kelvin, ni yupi kati ya watumishi hawa unafikiri aliomba vizuri? Mimi nilisema, Bwana, nadhani wanne aliomba vizuri. Lakini Bwana akaniambia, amin nawaambia, hakuna kati yao aliyeomba sala njema. Nikauliza, Bwana, tatizo liko wapi katika maombi yake? Muombaji wa sala ya nne anataka tu biashara zake, na Bwana akasema, ikiwa kila kitu unachofanya sio kwa ajili ya kunitumikia, ni ibada ya sanamu. Yakobo 4 na mstari wa 3. Hata muomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Mwombaji wa tano ananiomba pesa, lakini ikiwa pesa hii haitowekwa kwangu katika huduma, bali kujaza tumbo, nayo ni ibada ya sanamu. Wafilipi 2:20-21, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kwa kweli, maana wote wanaotafuta wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Wa kwanza anataka niharibu roho yoyote ya umasikini katika biashara yake, lakini ikiwa biashara anayofanya si kwa ajili ya huduma yangu, vile vile ni ibada ya sanamu. Wa pili angependa kupata watoto, lakini ikiwa watoto hawa wamezaliwa si kwa ajili ya huduma yangu, lakini badala yake kuutumikia ulimwengu, wao ni sanamu machoni pa wazazi wao. Yule watatu ananitaka kulinda biashara yake, familia yake, watoto wake, afya yake, kwa sababu haya yote yana nafasi kubwa moyoni mwake na ana maslahi nayo. Hiyo pia ni ibada ya sanamu. Ikiwa kila mtu aliketi na kuniuliza haya mambo si kwa ajili yao bali kwa ajili yangu, hawakuniuliza mambo mengi sana. Ndiyo maana siifanyi kazi maombi yao. Msitafute vitu vinavyoharibika, bali tafuteni vinavyodumu milele. Waebrania 10 mstari wa 34. Miujiza unayoomba itapita, unabii unaouliza utakwisha, mapepo mnayoyatoa yataisha, watoto mnaowaomba wataangamia, ndoa zenu zitapita, miili yenu ambayo mnaitunza itaangamia, bali imani, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 1 na mstari wa 9, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Wakorinto wa kwanza 13 na mstari wa 8. Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Upendo, neno la Mungu, Mathayo 24 na mstari wa 35. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Ustahimilivu, Luka 21 mstari wa 19. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Hautapotea kamwe. Ikiwa unaangalia yale yanayoharibika, ninyi bado ni watu wa kimwili. Korinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 6 hadi wa 9. Kwa hiyo tena, ikiwa tuko hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana mtu wa kiroho hutafuta tu ni nini cha kiroho, na kilicho cha rohoni ni cha milele. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 18. Kisha Bwana akaniambia, nenda ukakusanye makundi yaliyopotea ya dunia. Nitakufunulia mambo mengine muda ukifika. Malaika aliyenisindikiza alinishika mkono. Nikajikuta chumbani kwangu nimejilaza. Maono niliyokuwa nayo yalidumu kwa masaa 15, kuanzia saa 2 usiku hadi kesho yake saa 5:40 mnamo Juni 25. Nilikuwa nimemaliza sala yangu ya jioni na nilikuwa nimeenda kulala, na nilipolala nilijikuta ndani ya moto katika mateso. Nilikuwa na maumivu makali. Mwili ulikuwa unawaka moto na nilihisi huzuni kubwa moyoni mwangu. Maumivu niliyoyasikia yalikuwa makali sana na hayawezi kulinganishwa na maumivu mengine yoyote. Nikasema, Bwana, usiniache hapa. Nisamehe ikiwa nimekukosea. Na hapo ndipo niliposikia sauti kama ya radi ikiuliza, wewe ni nani? Nikajibu, ni mimi mtumishi wako Bwana, yule aliyeudhihirisha ufalme wako. Nikaulizwa tena, wewe ni nani? Nikajibu, Bwana, unanijua. Ni kwangu kwamba umenikabidhi jukumu la kutangaza ujumbe wako kwa watu wako. Tafadhali niokoe kutoka mahali hapa. Niliona mwanga mkubwa ukinijia. Nuru hii ilimulika giza ambalo nilikuwa ndani yake, na ningeweza kutofautisha kati ya watu katika mwanga huu. Yule mtu kwenye nuru alinyoosha mkono wake na kunichukua wangu. Niliweza kumtambua, lakini nilijua ni Bwana Yesu. Aliniambia, ulikuwa kwenye miali ya moto na ulikuwa unateseka. Moyo wako ulijawa na huzuni kubwa, maumivu ambayo hukuweza kuyashinda, na ulihisi miali ya moto ikiteketeza nafsi yako yote. Sasa umeona na kuelewa nini kinawangoja wenye dhambi wote wanaokuja hapa. Ufunuo 21 na mstari wa 8. Bali waoga, wasioamini, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi, na waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ufunuo 21 mstari wa 8. Nenda ukawaambie hawa wenye dhambi wote watateseka kwa sababu hawanijui. Waebrania 10:27. Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kutawala wao wapingao. Ulikuja hapa kwa madhumuni maalum. Tazama huzuni na ukiwa wa kuzimu. Bwana akanishika mkono, akanileta mpaka mahali palipokuwa na watoto, akaniambia, tazama hawa watoto wadogo. Niliona watoto mbele ya skrini kubwa, walitazama katuni kama vile Dora, Bob Sifongo, Bosnuzus, Barbie, Peter Pan, Dragon Ball, Naruto, Bleach na kadhalika. Niliweza pia kutofautisha kati ya nembo zifuatazo: manga, tiji na kadhalika. Kwa kifupi, niliweza kuona chaneli zote zinazowasilisha katuni. Na watoto hawa hawangeweza kujizuia kutoka kutazama skrini iliyo mbele yao. Bwana akaniuliza, je, unajua kwa nini watoto hawa wote wako hapa? Nikasema, hapana Bwana. Bwana akasema, ni kwa sababu wazazi wao wamewakosesha. Mathayo 18 na mstari wa 6. Bali atakayemkosesha mmoja wapo wadogo hawa niaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Na hawakuwaongoza kwangu, lakini wamewaepusha na mimi, na adhabu yao ni mbaya zaidi kuliko ya watoto hawa, kama hawatatubu. Mithali 22 na mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Kumbukumbu 6 mstari wa 6 na wa 7. Na maneno haya ninakuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 8. Lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Bwana aliniongoza hadi mahali pengine ambapo bado palikuwa na skrini kubwa. Wakati huu tulikuwa eneo la vijana na wazee ambao walitazama filamu za pornografia, Novela TV ambazo ni sinema za kidunia. Zaburi ya 101 na mstari wa 3. Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka na ichukia, haitaambatana nami. Niliweza kuona nembo za Nina TV, Canal Plus, Disney, NT1, RTL9, TMC, kwa ufupi vituo vyote ambavyo huonesha filamu pamoja na series. Hakuna aliyeweza kusaidia ila kutazama. Kwa mara ya kwanza nilihisi huzuni iliyomjaa Bwana ambavyo aliniambia, inanihuzunisha kuona haya yote. Watoto wanateseka hapa. Wengi wao hawakuwahi kusikia kunihusu. Warumi 10 mstari wa 14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Na wale ambao walikuwa wamesikia kunihusu wakanipuuza. Yohana 12 mstari wa 48. Yeye anikataye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hili nililinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Wengi wao walikuwa watoto wapendwa, lakini kwa sababu ya mambo haya walidanganywa na wako hapa. Wengi wao walikuwa wamekaa pale wakiwa wakitazama skrini huku moto ukiwaka. Kisha tukaenda mahali pengine panapoitwa Malkia wa Mbingu. Kwa magoti yao walisimama mbele ya sanamu ambayo ilikuwa ikimaanisha Mariamu mama wa Yesu duniani. Walawi 26 na mstari wa kwanza. Msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Bwana wenu. Kumbukumbu 16 mstari wa 22. Wala usisimamishe nguzo ambayo Bwana Mungu wako aichukia. Kulikuwa na watu wenye rozari zao mikononi mwao, walikuwa wakiungua kwa moto huku wakilia, Bwana Yesu tusamee na utuokoe na miali hii ya moto. Kutoka 20 na mstari wa 4 na wa 5. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao na hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana Yesu akawaambia, sikuwajua ninyi kamwe, ninyi nyote mliopotosha neno la Mungu na kumwabudu Malkia wa mbinguni. Wakorinto wa pili mlango wa 2 na mstari wa 17. Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kwa weupe wa moyo kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Bwana akaniambia, watu wengi wanaomwabudu mwanamke huyu duniani husema kwamba wanamwabudu mama yangu, lakini nawaambia sina mama. Kwa kweli Mariamu hakuwa mama wa Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu. Mariamu alitumiwa tu kama njia ambayo Mungu Baba alikuwa amejitumia kumdhihirisha Bwana Yesu duniani. Kwa sababu Bwana Yesu akiwa Mungu wa kweli, kulingana na Yohana wa kwanza 5:20 hadi 21. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Aliishi kabla Mariamu na hata kabla ya baba wa ukoo Ibrahimu kulingana na Yohana 8:38. Bwana aliendelea, Wala watoto wengine wa Mariamu, Mathayo 13:55. Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo, Yusufu, Simoni na Yuda? Marko 6 mstari wa 3. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose, Yuda, Simoni, na maumbu yake hawapo hapa kwetu? Wakajikwaa kwake. Hawatawahi kuwa ndugu zangu, lakini wote wanaonisikiliza ninayosema na kuyatekeleza ni mama yangu na ndugu zangu. Mathayo 12:46-50. Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje. Wakataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni kina nani? Akawaonyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Kwa kweli hawana visingizio vyovyote wale wanaomwabudu mwanamke huyu, kwa maana neno hili nililowaambia limeandikwa ndani ya Biblia. Tulienda mahali na tukakuta watu wanateswa na mapepo, ndimi zilikatwa na wengine waliteswa sana. Na nilitambua marais wakuu ambao ni marehemu na watu waliokuwa na mamlaka. Nilimwona Nelson Mandela, Thomas Sankara, Mobutu, Patrice Lumumba, Muammar Gaddafi, Abraham. Bwana kaniambia, watu hawa walikuwa watu wenye nguvu duniani. Waliua ili kuwa na nguvu na kusababisha watu wengine wengi kuteseka. Leo wanafanyiwa mambo sawa na yaliyowafanyia wengine. Wagalatia 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana alinipeleka mahali pengine ambapo palikuwa na watu walioabudu sanamu ya Budha, sanamu hizo za Wahindi. Walawi 26 mstari wa kwanza. Msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kumbukumbu 16 mstari wa 22. Wala usisimamishe nguzo ambayo Bwana Mungu wako aichukia. Na Bwana akaniambia, watu hawa unaowaona hawakunijua kamwe, ni kwa sababu ya baba zao kwamba wako hapa. Waligeuzwa kuniacha na wazazi wao. Nenda kwa watumishi wangu waliopo duniani ukawaambie habari zangu, kwa maana mimi ni Mungu wao na ninyi nyote mmekuwa watoto wangu. Bwana alinipeleka mahali pengine ambao watu mashuhuri walikuwepo. Nilimwona Michael Jackson akiimba na kucheza. Kila hatua ya step na kila wimbo aliyoimba iliambatana na maumivu makali. Karibu naye kulikuwa na watu wakiimba na kucheza pamoja naye. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15-17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kile kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na nikasikia watu hawa wakipiga kelele kwa sauti kubwa, usiimbe tena, usiimbe tena, kuwa na huruma na sisi, usitufanye tuteseke tena. Pia nilikuwa nasikia watu wengine maarufu wakisema hivyo hivyo. Na Bwana alisema, watu hao wote unawaona wameuza roho zao kwa shetani kwa ajili ya utukufu wa ulimwengu. Mathayo 16 na mstari wa 26. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Walipofushwa na furaha waliokuwa nayo duniani, hawakutambua wangekuwa hapa kuzimu baada ya hayo yote. Wengi wale ambao bado wapo hai wanafanya kama wao. Unapendelea kuona furaha kuteseka milele? Ijapokuwa Biblia katika Warumi 8:18 inasema, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu Wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Inaonyesha kwamba ni vizuri kuteseka wakati huu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya utukufu ujao, yaani paradiso. Bwana Yesu aliendelea kusema, hamtambui, si kwamba furaha hii haina faida kwako, kwa sababu ni afadhali kutokuwa na furaha sasa ili kuwa na furaha baadaye. Wakorintho wa pili 4:16a na mstari wa 18. Kuliko kuwa na furaha sasa na kutokuwa na furaha baadaye. Wanamuziki wote hao unaoona hapo, maumivu yao yanaongezeka kila wakati mtu duniani anaimba muziki wake. Na ikiwa mtu anaimba muziki wao hufa, huja hapa kuimba nao. Waambie wale wote ambao bado wapo katika ujinga kuwa kuzimu ni halisi sana, na ikiwa hawatatubu sasa, hakuna msamaha kwao baadaye. Luka 13 na mstari wa 3. Nawaambia, sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Kisha Bwana akanipeleka mahali panapoitwa Moyo Mtakatifu. Niliona watu wakipiga magoti mbele yake sanamu ya yule anayesemekana kuwa ni Yesu wa duniani. Watu hao walipatwa na hali sawa na wale waliomwabudu Mariamu. Bwana akaniambia, watu hao wanamwabudu mtu huyu na kusema kwamba wananiabudu, sio mimi, na hakuna mtu duniani awezaye kuniwakilisha. Isaya 40 na mstari wa 18, basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Yoshua 2:11. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala hukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu katika mbingu juu, katika nchi chini. Wala neno hili ni la wahukumu wote. Wakati Bwana alikuwa ananiambia hayo, niliona Kutoka 20 na mstari wa 4. Imeandikwa. Naye Bwana akaendelea kusema hivi, imeandikwa katika Biblia yako, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Lakini wamelipotoa neno la Mungu, nao wameongeza amri zao wenyewe. Amen. Asante kwa kufuatilia sehemu hii ya Mchungaji Kelvin. Nikusihi uendelee kufuatilia sehemu inayofuata. Ukihitaji usaidizi wa kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi namba 06 73 081 038. Mungu akubariki.